Nitailinda jamii, nitalinda mali zangu, nitazuia uhalifu. Inspector. Oh, haya matukio, mauaji ya arubino, kwa pamoja tupinge utekaji wa watoto, wananchi tuungane na Inspector, Inspector Uwezo.
Ah, ndio hivyo ndugu yangu, hapa tumekaribia, naona ni kijiji cha mbele pale, sio mbali sana. Kwa hiyo utakatisha tu umefika.
Labda ni kuahidi mkuu, kama nilivyosema awali, nitafanya kazi kwa weledi mkubwa. Lengo tu tulitimize ile jukumu iliyo mbele yetu, na nakuahidi sitokuangusha mkuu.
Ah, nakuamini sana.
Sawa, mimi ngoja nianze safari.
Ah,
Nadhani kama ulivyoniambia Nyambewa sio mbali na hapa. Hapa nitashuka, nitaingia tu kwa mguu.
eh, basi mimi nikutakie majukumu mema na kazi njema.
Asante sana mkuu. Nashukuru sana mkuu.
Ah, sawa.
Nitailinda jamii, nitalinda mali zangu, nitazuia uhalifu. Inspector. Oh, haya matukio, mauaji ya arubino, kwa pamoja tupinge utekaji wa watoto, wananchi tuungane na Inspector, Inspector Uwezo. Nitailinda jamii, nitalinda mali zangu, nitazuia uhalifu. Inspector. Oh, haya matukio, mauaji ya arubino, kwa pamoja tupinge utekaji wa watoto, wananchi tuungane na Inspector, Inspector Uwezo. Nitailinda jamii, Nitalinda mali zako, nitazuia uhalifu. Inspekta, oh, haya matukio mauaji ya albino, kwa pamoja tupinge utekaji wa watoto, wananchi tuungane na Inspekta, Inspekta Uwezo.
Mr. Peter, mwanao yuko sehemu mbaya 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 kabisa.
Mganga, kwa sasa mimi sina cha kufanya zaidi ya kukusikiliza wewe ili uweze kunisaidia mwanangu nimpate kiwepesi. Tafadhali mganga, naomba unisaidie.
Leo tunafanya tambiko ili tuweze kumaliza matatizo yote na mwanao atarudi.
Kweli mganga? Basi naomba unisaidie mganga.
Usiwe na wasiwasi wala usiwe na shaka.
Sawa sawa.
Kala son sabini sukari kuruhuki. Usiwe na hasira wala usiwe na shaka. Weka hela hapo. Weka hela hapo.
Shilingi ngapi mganga?
Weka yote ulionayo mkononi. Unapokuja kufanya tambiko, unatakiwa utoe ulicho nacho chochote kile. Haina haja ya kupumzika wala kupunguza.
Ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama.
Mr. Peter, hii imeisha.
Nataka vitoto 30. Maana kuna dili nono sana nimelipata. Kwa hiyo vijana wangu sitaki mniangushe juu ya hilo.
Bora bosi. Yaani hapa yenyewe hata useme unataka vitoto 100, unaletewa chapu.
Vizuri sana. Ndio maana nawaamini sana vijana wangu. Charles.
Naam mkuu.
Kuna nini?
Wakati tumemkamata yule mtu, alitokea mtu mmoja alikuwa amejifunika uso. Tuweze kumtambua, hivyo ametushambulia vikali sana. Mimi na Mr. Kingo. Hivyo bosi, nimepata tu upenyo mimi Mr. Kingo. Sijui yuko hai au amekufa.
Unacheka nini? Kwa hiyo mafunzo yote niliyokupatia leo hii unapigwa kizembe. Wewe ni kijana wangu na unajua jinsi gani ninavyowapenda. Si ndivyo? Sinawapenda eti eh? Oh. Umeumia eh? Okay. Oh. Tamu eh? Nzuri. Si eti eh? Umeona anavyowajali. Mimi nawajali sana.
Oh. Kiki. Yes, boss. Lete mwanangu. Muone. Ai, uncle. Uncle.
Hivyo waliomchukua mwanangu ni kina nani? Na wamempeleka wapi? Wamemchukua wakamfanya nini mwanangu? Au kwa sababu mwanangu ni mwenye ualbino? Mungu wangu, ona sasa mpaka mke wangu amenichukia kwa sababu ya mwanangu kupotea. Hapana kitu cha kufanya. Mimi kama mwanaume siwezi kukaa nilizike tu, inabidi niwe na maamuzi mengine tofauti, na haya maamuzi nitakayoenda kuyafanya yawe ni asili. Na huyu naye ni nani? Na kwa nini yuko hivi?